Ukisoma nani historia ya Omar ibn al-Khattab alivyokuwa wakati ule wa ujahilia, analichonga, anatengeneza tende kuwa sanamu. Ile tende analiweka shakli ya kibinadamu, ile shakli ya kibinadamu Omar ibn Khattab anatengeneza, analiwekea mkono, mguu, kichwa na kila kitu. Madha kana yasnau bihi idha jaa Umar ibn al-Khattab, Omar alikuwa anafanya nini baada ya kuwa amepata njaa? Kana yaqtau qit'atan qit'atan wa yaakuluha, alikuwa akikata kipande kipande, halafu katika kile kipande kipande Omar anakula, anamla yule Mungu alomtengeneza. Ujahilia, jinsi ambavyo ulivyokuwa washiriki, ambao unaweza ukatengeneza kitu, nyumba, si nini, kitu fulani, wewe ukakifanya kwamba huyu ni Mungu wangu, na bila ya kuwa na hiki siwezi kupata. Omar alikuwa akitengeneza tende, halafu baada ya kusikia njaa anakata mkono anakula, anakata kitu fulani anakula, mpaka anakula hata kichwa cha Mungu wake, kwa sababu alikuwa ametengeneza tende. Leo baada ya kuwa Muislamu, Omar anajifaharisha, anaambia nahnu qaumun, sisi ni watu aazana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu ametupa utukufu kwa kutuletea Uislamu. Mahama ibtaghaina lizzata lighairi yadhallana Allah, wakati wowote tukitafuta utukufu kinyume na Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatudhalilisha.